Sodata kabisa mtazamaji, ikiwa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, popote pale ulipo, asante sana kwa kujiunga nasi moja kwa moja kutoka makao makuu ya TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Bila kupoteza wakati, unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47Digital. Tuandamane hadi tamati. Wauguzi kutoka kaunti ya Siaya wamefanya maombi wakitaka subra wakati ambapo wanakumbwa na changamoto kazini na pia wanapojitayarisha kwa mgomo ambao unanukia. Maombi hayo yaliwaleta pamoja wauguzi kutoka hospitali za umma na kibinafsi waliotoa wito kwa serikali kutekeleza matakwa yao. Makasisi wamehimiza serikali kuwekeza katika sekta ya afya ikiwemo wafanyakazi. Katibu mkuu wa muungano wa wauguzi tawi la Siaya Kennedy Hamisi amesema kuwa maombi hayo yanapania kuwasilisha lalama zao kwa Mungu kwani wamekata tamaa.
We are still agitating for the welfare of our members. You are aware we have had various strikes some time back, but we came to the Lord to dedicate our mission to the Lord. We are also aware of an impending nationwide strike that has been called by the head office of the Nurses Union. Before we go there, we decided to come and pray together so that a solution can be reached out. We are not happy going to strike when patients are suffering, and we are still calling upon our employer that those issues that we are still agitating for, let them find it necessary to implement them before a nationwide strike is called.
That life is the best gift, and we must do everything in life to nurture the gift of life. And this requires a concerted effort, especially in motivating our nurses and all the healthcare providers. We must be alive of the many challenges that are creeping in, and time has come also to focus on the care providers. In as much as they provide care, who provides for them, who takes care of them? And this means that there must be good terms to help them take care of their basic needs.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wagombea wa nafasi ya makamu wa rais wa chama cha mawakili nchini LSK wameahidi kufanya kila jitihada ili kuhakikisha kuwa katiba ya Kenya inaheshimiwa kikamilifu. Katika mdahalo ulioandaliwa na shirikisho la mawakili wanawake nchini FIDA kwa wagombea hao, Ajwang Deborah, Andit Wanjeri, Elizabeth Wangui na Nicholas Elizabeth Wangui walisema kuwa kuna ukiukaji mkubwa wa sheria na hata amri za mahakama, hali ambayo imesababisha kupungua kwa imani ya wananchi kwa taasisi za utawala.
Which was effected in 2019. Council member, we have been able to push for inclusivity of female appointment in the boards, not just at the national office, but also at the branch level, because branches usually have opportunities to also nominate females in the boards that they usually push it to the National Council for ratification.
Because we have lawyers who volunteer their time to do pro bono cases, but sometimes we find even the process of remunerating them or giving them the small token, there's delays and they're not remunerated accordingly. And pro bono lawyers, and we cannot serve the society without pro bono services. So that's one, the funding and the processes. The processes, we need to actually engage our stakeholders, including our funders and also the judiciary.
Na tukiachana na taarifa hiyo, juhudi za serikali kuhakikisha mpito wa asilimia 100 kutoka msingi hadi sekondari zinaendelea kuzaa matunda katika eneo la Lower Kabete. Wanafunzi wawili waliokuwa hawajaanza masomo ya sekondari sasa wamepokelewa rasmi katika shule ya upili ya wasichana ya Mary Leakey kufuatia ushirikiano wa maafisa wa serikali na wadau wa elimu.
Aurelia msaidie.
Ni hadithi ya matumaini mapya baada ya kukwama nyumbani kutokana na changamoto za kiuchumi. Aurelia Iminza na Jane Wanjiku sasa wameanza rasmi masomo yao katika shule ya upili ya wasichana ya Mary Leakey. Hatua hii inafuatia agizo la Rais William Ruto kwa maafisa wa serikali kuhakikisha mpito wa asilimia 100 kutoka msingi hadi sekondari.
Naibu Chifu wa Lower Kabete Grace Njonjo anasema juhudi zinaendelea kuwahamasisha wazazi na wanafunzi wasiojiweza kujiunga na shule zilizo karibu.
Some of the challenges that are coming out are the challenges of monemetary, as even from the homesteads or the households, they are unable to get some the basic needs.
Awali, Aurelia alikuwa akifanya kazi za vibarua huku Jen akisoma katika shule ya kutwa ya Riabai kabla ya kupata nafasi Meriliki. Wakiwa na shukrani tele, wanaahidi kufanya vyema na kutotamausha wadhamini wao.
I'll never fail him and I will make sure that I become the top student.
Mimi nilikuwa nimepoteza matumaini kwa sababu mama alikuwa amesema hana pesa, alafu tena akanipeleka huko St. Joseph Riabai, sasa nikapata mtu wa kunisaidia ndo nikakuja huku.
Kwa upande wa shule, wasimamizi wanasema tayari wamepokea wanafunzi 500 kati ya lengo la 600, wengi wao wakisaidiwa na walimu wa shule hiyo. Susan Locho, TV47, Nairobi.
Asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba baraza la wanahabari nchini MCK limeshutumu vikali vitisho dhidi ya wanahabari ambayo ni kinyume na uhuru wa wanahabari na demokrasia. Akizungumza katika kaunti ya Kericho, meneja wa maswala ya udhibiti katika baraza hilo Terence Minishi ameibua wasiwasi kufuatia vitisho vilivyowasilishwa kwa mwanahabari wa TV47 kutoka kaunti ya Kericho Collins Kiplagat. Kiplagat amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa mwakilishi wadi. Washikadau wa kutetea haki za wanahabari wamehimiza wanasiasa kuwasilisha malalamishi yao kwa idara za mahakama na kukoma kuwatishia wanahabari.
In accordance with the code of conduct, we are undertaking a fact-finding mission to get to the bottom as to why there have been cases of threats against journalists. We are meeting the relevant stakeholders. Journalists in the region interact with a variety of stakeholders. This includes members of the county assembly. We have members from the wards and the general public. And we just want to reiterate the fact that in the event any member of the public, county assembly, or even at the ward level, if anybody has a concern in regards to how a journalist is undertaking their duty, there exist the relevant laws that provide redress. We would want to urge that people should not take matters into their own hands.
If anyone you have a complaint with a journalist, you have a right to follow the right procedure to launch your complaint with the media council and also reach out to the association.
So in this case, we wish to make it clear that we have the right to life, so that nobody should be threatened in any way, even if he has offended you to whatever extent.
Na tukiachana na taarifa hiyo, vigogo wa muungano wa upinzani leo asubuhi wanatarajiwa katika makao makuu ya polisi hapa jijini Nairobi. Kikao cha leo ni cha kupeleka malalamiko yao kuhusu dhuluma za polisi katika mikutano yao ya kisiasa na makanisa. Siku ya Jumatano, vigogo wa upinzani walifanya kikao na makamishna wa IEBC kueleza kutoridhika kwao na utendakazi wa tume hiyo. Hebu tuvuke moja kwa moja tuungane naye mwandishi wetu Apollo Kamau kwa njia ya simu atujuze mengi zaidi kuhusiana na kikao cha upinzani na maafisa wa polisi. Apollo Kamau, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, kikao kimeafikia nini hasa?
Kirobi, na kupata kwa njia iliyo safi ni kwamba vigogo wa upinzani wako ndani kwa hivi sasa wakifanya kikao na maafisa wa polisi pale ndani. Hatujaweza kuruhusiwa kuweza kuingia ndani ya jumba la Jogoo House kwa sasa. Tunasubiri tu hapa nje waweze kutoka ndani wakuje wawasiliane nasi waweze kutueleza yale ambayo wameafikiana. Kumbuka kwamba leo asubuhi kuanzia mwendo wa saa 4 walitoka katika hoteli moja katikati mwa jiji, wakatembea kwa mguu moja kwa moja, na pale ilikuwa ni vigogo Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Martha Karua, Eugene Wamalwa. Yule ambaye alikosa pale ni Fred Matiang'i, yule ambaye ni mpeperushaji bendera wa chama cha Jubilee hakuwa pale. Wakaweza kufika hapa. Kulikuwa na msongamano kidogo, lakini Wakaweza kuruhusiwa na kuingia huko ndani, na kuanzia asubuhi hadi hivi sasa hakujakuwa na fujo yoyote, manake maafisa wa polisi hapa wamekuwa watulivu tu kudumisha hali ya usalama na vile vile pia kuhakikisha kwamba wale ambao wanapita na magari hapa wasafiri pia wako sawa, hakuna msongamano wa magari. Lakini kumbuka kwamba ziara ya upinzani ama kufika kwao hapa ni muhimu sana, manake kuna yale ambayo yamekuwa yakitokea, ikiwa ni fujo, ikiwa ni ukatili wa wahuni na maafisa ambao wanasemekana ni wa polisi kuingilia mikutano yao, na hasa katika makanisa, na hasa vile vile ambaye alikuwa ni naibu rais Rigathi Gachagua ambaye katika barua ambayo iliweza kuandikwa na naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala, waliweza kuwasilisha malalamiko yao wakisema kuwa licha ya kuwasilisha malalamiko hayo kwa maafisa wa polisi hakuna lolote ambalo limefanyika, na kwa hivyo ndiyo sababu kuu ambayo wanatafuta kikao cha leo. Na kikao cha leo ni muhimu, manake kuanzia hivi sasa kitaweza kutoa mwelekeo kama vigogo wa upinzani ama kiongozi yeyote wa upinzani anapoelekea kanisani au sehemu yoyote ile, hatasumbuliwa tena, iwe ni wahuni ama watu ambao wanasemekana ni maafisa wa polisi. Kwa hivyo ni mkutano ambao umechukua muda. Kumbuka kwamba kulikuwa na mkutano mwingine kama huu pale katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, ambapo ulichukua mwendo wa masaa 3 hivi. Kwa hivyo mkutano wa leo una uzito mkubwa, manake kumbuka kwamba upinzani umekuwa ukiorodhesha matukio ya fujo na matukio ya mashambulizi makanisani kuanzia wakati ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alitimuliwa afisini, na kufikia sasa hayo masuala yote, hayo matukio yote yameweza kuorodheshwa, na kwa hivyo pale ndani kutokana na matukio hayo ni masuala magumu sana yanajadiliwa, na kwa hivyo hapa nje kwa sasa ni kusubiri tu waweze kufika na waweze kuwasiliana nasi watupatie taarifa kamili. Kirobi.
Naam, asante sana Apollo Kamau bila shaka kwa kufuatilia taarifa hiyo. Tutakuwa tunarejea kwako mwendo wa baadaye wakati ambapo waandishi vigogo hawa watakapokuwa wametoka nje. Lakini kwa sasa wacha tuachane na taarifa hiyo, tuelekee maeneo mengine ambapo wakazi wa kijiji cha Matondoni katika kaunti ya Lamu wanahofia afya yao baada ya ongezeko la uchafu unaoendelea kutapakaa katika kijiji hicho. Oliver George na taarifa hii kwa kina.
Wakazi hawa wameeleza hofu ya kukurupuka kwa magonjwa kama kipindupindu kwa sababu ya uchafu unaozidi kutapakaa kijijini humo, haswa katika ufuo wa bahari.
Tunapobwaga taka pwani, punda wanaathirika, wanakula plastiki, uchafu uchafu na makoa nini, vijana wetu wanaathirika pia.
Wakazi hao pia wamelalamika kuwa serikali ya kaunti ya Lamu kupitia Wizara ya Afya na Mazingira imezembea, kwani imepita muda wa zaidi ya miezi 5 tangu wakusanye taka kutoka kijiji hichi.
Hawa viongozi walioko wahakikishe kumejengwa mabirika ya kutia taka. Hilo ndio donda sugu la kuwa hawa viongozi hawaangalii mahala pa kubeba taka. Na wananchi wenye ploti ambao itakufanywa hunu mradi wa kutupa hizi taka, tafadhalini, tafadhalini wananchi toweni ardhi.
Hali hii imewalazimu wenyeji wa kisiwa hiki kutupa uchafu mwingi baharini, hali ambayo imetajwa kuathiri uvuvi, kwani uchafu huu unaathiri maisha ya viumbe hai vya majini kama samaki, licha ya uvuvi kuwa kitega uchumi kikuu cha wenyeji wa kijiji hiki.
Masikitiko makubwa ni environment yetu ni chafu, bandari yetu ni chafu, takataka zimetapakaa kila mahali. Kizazi cha samaki kimepata kupungua pakubwa sana, yani kimekwisha.
Hali hii imewapelekea baadhi ya washikadau mbalimbali na wanajamii kutoka kaunti ya Lamu kuandaa hafla ya kusafisha mji huu.
Kwa kweli kwamba siku ya leo ni siku ambao tumeitenga siku maalum ya kuweza kuja kushirikiana na wakazi wa Matondoni ili kuweka usafi.
Aidha, wito umetolewa kwa serikali ya kaunti kuwajibika katika utoaji wa huduma za usafi wa mazingira kwa wenyeji wa kijiji hiki.
Sasa hii la msingi ni kwamba kaunti waweze kuingilia kati, Tumejaribu kuangalia kuzungumza na municipality, lakini wanasema Matondoni haiko ndani ya municipality. Kwa hivyo ni kwamba ni county wao wenyewe wawajibike kuliko kuwaachia mashirika peke yake. Wao wako na mfuko mkuu kutoka kwa serikali, ni kwamba waje wajenge zile collection centers.
Oliver George, Runinga TV47, kaunti ya Lamu.
Asante sana Oliver George kwa taarifa hiyo. Kwa sasa naarifiwa turejee kule katika jumba la Vigilance ambapo naarifiwa vigogo wa upinzani kwa sasa wanazungumza na waandishi wa habari. Hebu tusikilize.
Communications, the entire team. Na sisi tumekuja vile vile. Dada yetu Martha Karua had signed a very official document which we will make available to the media, not just you here, but even the international community. Because what has been happening in our country is not just dereliction of duty on the part of the National Police Service, but outright chaos organized by the police themselves. And so we have given them up to the 16th to specifically deal with those items, 23 incidents, and there are even more, where the police have not only been complicit, but they have actually actively participated in lawlessness aimed at assassinating national leaders, and more particularly Mheshimiwa Rigathi Gachagua. The incident at the church in Witima is of particular significance because there's not much investigation. As no more wanasema tunataka tuangalie OB. We were very clear with them that the seniority of these leaders should even scare them, that this matter is not a normal engagement. So up to the 16th, we have given them. We'll be back here. If they have not arrested those police officers armed with AK-47 rifles who were mobilized by two police vehicles from the county of Nairobi to go all the way to Nyeri to kill Rigathi Gachagua, we shall call for mass action. The church, Kenyans, kila mahali. Because this is clear. If we don't stop this thing now, there will not even be any election. We know these are scare tactics. Ni namna tu wanajaribu hivi na vile, pengine wakimuua Rigathi, pengine watu waone, maisha lazima yaendelee. We said it and we repeat, if you touch any national leader and assassinate any national leader a few months to the next general election, this country will not never be the same again. But we love this country. Kenya, we reminded the police service, is a constitutional democracy. The role of the Kenyan police is to be impartial, not to take instructions from William Ruto. The letters we have dispatched are addressed to even William Ruto himself as the chair of the National Security Council. We think he should, if he was to take his responsibility seriously, he would even convene a National Security Council meeting. The IG is the first responder. We have put the others there. Hiyo list mutapatiwa kwa media. And we are saying this matter, Kenya is not any other country anywhere in the world. Kenya will never be allowed to be Haiti. We have said if the police are working hand in hand with goons, there will be no difference as far as Kenyans are concerned. Therefore, the culture of goonism must end. Tulisema ati wanataka tuwapatie itinerary yetu kama official opposition. I mean, not united opposition. Tukasema inawezekanaje tuwapatie itinerary yetu, ndio sasa nyinyi mjue Rigathi atakuwa pale, Martha atakuwa pale, Eugene atakuwa pale, Muturi atakuwa pale, ndio mpange vile mtaua leaders. Tukasema hiyo hatuwezi, lakini finally tukasema wao watupatie a liaison officer ambaye ako operations director, I think Mr. Opio, kwamba tukimpatia hiyo itinerary yetu na mmoja wetu aumizwe, basi tutajua ni wao wametupangia. Kwa sasa tuambia tunaenda Wakulima Market, tukitaka tutaenda Mavoko. At least we know the time dimension, they can't organize anything much.
So we are afraid of our own police officers who should be protecting every Kenyan, not just leaders, but every Kenyan under the constitution is entitled to security, to protection, protection against kuharibiwa mali yao na vitu kama hivyo. So we had actually a very good meeting. And I think from today, kama anajua, we said we shall escalate this matter to the international community, all the human rights organizations, the UN itself, wajue that indications in Kenya now are that we do not have a police service. We have a country under goonism. I think that it was my brother Riggy G who said, kumbe mlipeleka watu wetu Haiti, mkafanye benchmarking on how to hand over the country to goons. So, well, we all know on the 25th of June last year, goons here walikuwa wanapatiwa nafasi. They were literally escorted by the police. But now the police have even taken over the work of the goons. This is the state of security in our country. And yet, the region requires that we remain vigilant as Kenyans. Thank you. Tumesema tutaenda hata, I think my sister can add.
Now, I think the bottom line, we are telling the National Security Council, chaired by Dr. William Ruto, and of which the IG is a member, that they must rise to their constitutional duty to ensure that Kenya is governed and security is provided in accordance with the Constitution. We want the National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate, utumishi kwa wote, to provide security to everybody irrespective of their political affiliation. We want demonstrable action within the next 2 weeks so that when we come back on the 16th, if there is nothing to demonstrate that we are back to the rule of law, to obeying the Constitution, then as Kenyans, we know we are on our own and we can take the next step. We are also telling them, get out of electoral matters. Whenever there is elections, like there was a by-election, let the police do their work of security, not partisan political stance or assisting one political party to get their bit. I do not think we need to go on. Today, we came mainly because of the persistent, coordinated, targeted attacks on the second Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. Let him say what he said inside there.
Thank you. I think we have faced the IG head on with his people and looked at him straight in the eye and told him that the attack at Witima Church on Sunday in Othaya was not an ordinary attack. It was an assassination attempt targeted towards Rigathi Gachagua, sanctioned by William Ruto, planned by Kipchumba Murkomen and Eliud Lagat, and a special squad of police officers called Nairobi Sierra of 12 officers was dispatched to eliminate us in charge. We have told the IG that before we come back on the 16th, those members of that unit need to be arrested and disarmed and taken to court, and he must give that assurance. And we have said that if this situation continues after 16th, hatutakuwa na lingine la kufanya ni kuitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya until Kipchumba Murkomen is removed from office, IG Kanja is removed from office, and the two DIGs are removed from office, and the National Police Service can be put back into order. Two vehicles were sent from Nairobi by the regional commission, by the regional police commander, one from Buruburu Police Station, another one from Makadara Police Station. Hao ndio walisafirisha hao maofisa ya polisi ambaye majina yao yote tumewapatia, na tungetaka wachukue hatua, hao maofisa wakuwe disarmed na wapelekwe kotini, na tutarudi, na kama haitawezekana Basi tutauliza Wakenya wajitokeze until things are restored. In the meantime, we have resumed our political activities. Saa hii tunaingia CBD, tutarudi Othaya on Sunday, tutakuwa pale Gitugi on Sunday, na tumeambia police officers kama hawataki kulinda mikutano yetu wasikuje kusaidia wahuni, yeah? Wasikuje kusaidia wahuni, ndio sisi tuweze kuendelea. Kwa hivyo sisi tuko hapo na hivyo ndivyo tutaendelea. Asanteni sana.
Thank you.
I think just to add one thing, ya kwamba we are entering an election year and democracy can only be exercised when we have strong institutions and where we have a secure environment. Yesterday with IEBC, we raised issues of concern from the opposition, and tomorrow we are expecting that what we have gathered here from the police, action will be taken, both by the police to ensure there is security, IEBC to ensure that there are proper preparations for the next general elections. Violence has become an existential threat to our democracy, and we have seen it in Chwele, we saw it in Malava, we saw it in Othaya last week, we saw it in Gilgil, and we are saying enough is enough. Thank you.
Na mtazamaji, ndio picha za moja kwa moja kutoka katika jumba la Vigilance House baada ya kikao cha viongozi wa upinzani pamoja na vigogo wa maafisa wa polisi. Tukiachana na taarifa hiyo, mwandishi wetu wa Paul Kamau anazidi kufuatilia kwa kina zaidi, atatujuza kwa mapana na marefu mwendo wa jioni. Kwa sasa wacha tuelekee maeneo mengine ambapo vurugu zilizuka katika afisi za naibu kamishna Gatundu South Kiambu baada ya wajane wa kiume na kike kung'ang'ania chakula cha msaada kilichopewa familia hizo kutokana na ukame. Polisi walifyatua milio ya risasi zisizo na risasi ili kutuliza umati, huku baadhi ya waliohitaji msaada wakirudi nyumbani mikono mitupu. Hata hivyo, viongozi wamesisitiza kuwa jitihada hizi ni sehemu ya mpango wa kuweza kuboresha maisha ya wananchi. Susan Locho na mengi zaidi.
Ni hali ya mshikeshike katika eneo la Gatundu South. Wajane pamoja na waume waliofiwa na wake zao walijitokeza kwa wingi wakiwa na matumaini ya kupata chakula cha msaada, lakini tamaa yao ilizua vurugu, huku baadhi ya waliotaka vyote kukosa vyote. Kila mmoja alijaribu kushika pakiti ya chakula, lakini kasi ya umati, vurugu na ukosefu wa udhibiti ulipelekea chakula kumwagika ardhini, mchele na maharagwe yakitapakaa ardhini, kila mmoja akijaribu kukusanya kadri ya uwezo wake. Vyombo vya usalama vilishindwa kudhibiti umati, huku wengine wakirudi nyumbani mikono mitupu. Katibu katika idara ya magereza Bi Salome alisisitiza kuwa serikali inashughulikia ukame kwa mradi wa unyunyuziaji maji, ikilenga kusaidia wakulima wa chakula bila kutegemea mvua pekee.
Indeed, very many crops have failed. And because of that, His Excellency the President, having that care and concern for the most vulnerable, encouraged us as officers to come down to the ground and help those who are vulnerable because the rains were not sufficient.
Wadau wa serikali walisema jitihada hizi ni sehemu ya mpango mkubwa wa maendeleo kuhakikisha familia zilizo hatarini zinapata msaada, huku jitihada za muda mrefu za kuimarisha chakula zikizinduliwa kote nchini. Susan Locho, Runinga ya TV47.
Asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Kaunti ya Kajiado inakabiliwa na changamoto la mzozo kati ya binadamu na wanyamapori, hasa ndovu ikiwa kero kwa wakaazi wa eneo hilo. Katibu wa Wizara ya Masuala ya Ndani Daktari Raymond Amolo amesema ushirikiano kati ya serikali kuu na kaunti ya Kajiado ni muhimu, hasa baada ya usimamizi wa mbuga ya Amboseli kutolewa. County Commissioner Michael Yator amesisitiza kuwa ndovu wanapaswa kudhibitiwa ili kuweza kulinda maisha na mashamba ya wakazi. Serikali zote mbili zinashirikiana kubuni mikakati kabambe ili kuhakikisha usalama wa binadamu na wanyamapori unadumishwa, huku suluhisho la kudumu likitarajiwa kuja hivi karibuni.
Hapa Kajiado, the biggest challenge that you've had is a human-wildlife conflict.
Na venye rais sasa ali transfer the running and management of Amboseli to the county government, I'm sure the county government, together with the leaders, you'll work closely with the national government to address those conflicts and to properly manage this beautiful resource.
Mambo ya fences, especially along the corridors ya wanyama, pia imechangia sana ndovu kusumbua, kwa sababu fences inafanya ndovu zinakuwa stuck, zinakuwa confused, asijui zitaenda wapi. Right now our elephants have to go through na Oldonyiro Hill waende Tanzania ndio watoke upande wa Amboseli, kwa sababu hapa kumefungana.
So data kabisa mtazamaji, dakika 30 zimekatika baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo kampuni ya Hotpoint imezindua rasmi duka lake jipya la rejareja katika eneo la Diani katika kaunti ya Kwale, ikiwa ni tawi lake la 13 nchini. Uzinduzi huo ulifanyika katika ghorofa ya chini ya jengo la Pioneer Mall kwenye makutano ya barabara ya Diani Beach. Usimamizi wa Hotpoint umesema kuwa duka hilo jipya lenye ukubwa wa futi za mraba 6,000 limebuniwa kwa teknolojia ya kisasa ili kuwahudumia wateja kwa vifaa bora vya kielektroniki na vifaa vya nyumbani. Katika kusherehekea hatua hiyo, Hotpoint imetangaza ofa maalum za uzinduzi.
Hi, my name is Wanini Wachira. I'm the head of retail at Hotpoint Appliances.
Okay, Wanini, I have two questions for you.
Yeah.
Number one, how does this expansion align with Hotpoint's long-term growth strategy across the country?
I think for the last couple of years, we've been very intentional about where we want to put our outlets and where we want to reach our customers. And this actually aligns in our strategic goals, which is the expansion program. It's reach as many customers as you can strategically, and just to speak to every customer who knows Hotpoint and who wants to be associated with Hotpoint at the closest proximity as possible. Hence Diani. I mean, most of the Diani customers have been going to Likoni, so of course you lose a bit of customers who cannot be able to cross. So coming to Diani is very strategic for us. Yeah.
What sets Hotpoint apart from the other appliance retailers in Kenya, especially in terms of product range, pricing, and the customer experience?
I think we're the home of global brands. That tells you there's over 27 brands in one house. That means we're able to speak to different clientele, and we're also able to offer customers different solutions based on the brands that they're affiliated with. Besides just the brand affiliation, I think we're very intentional about how we speak to the consumer. It's no longer just about free delivery and free installation. We've made sure we craft solutions and USPs that speak to the customer and actually meet the customer at their point of need. For instance, our product insurance. We're the only ones offering free product insurance. So we've looked at the market and seen how does it affect customers when you lose your item, when your product gets spoiled and it's not covered under warranty. How do we come in to make sure that we offer you a solution that helps you feel like yours is? So product insurance is one of them. So and we're going to be doing a lot more to just offer consumers something unique, something they can only get from Hotpoint. And it's not just for getting it, it's something that will offer them a solution and makes them feel like it's worth buying something from Hotpoint. Yeah.
Okay, the last question. Beyond retail, what impact do you expect this new store to have on the local economy and the employment in Diani?
So we only hire locally. So when we advertise all our roles, we hire, the first priority comes to the local people. So we can guarantee you that we have not brought people from Nairobi. Most of them have come from the coastal region. Economically, definitely. I mean, the county government is bound to get revenue from here, from the permits and everything else. In terms of expanding the base and what consumers actually in Diani can get, they feel more comfortable and they don't have to go to a different town to purchase items. And for them, it's meeting them at their comfort level. Yeah.
Thank you so much.
Thank you.
So as Cape Media, TV47, Radio 47, we are really privileged to partner with Hotpoint in their grand opening of their 13th branch. And we also want to request other partners who will be willing to work with us and give us business in future to partner with us, and they are welcome to do business with us. So we are really grateful for Hotpoint and wishing them all the best in this new branch. Thank you.
Na tukiachana na taarifa hiyo, Wizara ya Afya katika kaunti ya Turkana imekanusha madai yaliyoenezwa mitandaoni kuhusu hospitali ya Elelea katika kaunti ndogo ya Turkana Mashariki kwamba haina wahudumu wa afya na dawa za kutosha, madai ambayo yalizua taharuki miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Maafisa kutoka wizara hiyo wakiongozwa na mkurugenzi wa huduma za matibabu Daktari James Kidalio wamefanya ukaguzi na kukutana na bodi ya uongozi wa hospitali hiyo na kubaini kuwa madai hayo si ya kweli. Aidha, wizara imewahakikishia wananchi kuwa hospitali itaendelea kutoa huduma za afya kwa wakazi, huku ikionya kuwa wanaoeneza taarifa za uongo mitandaoni watakabiliwa kisheria.
Today we've visited Elelea Sub-County Hospital in response to what appeared in the social media about the state of health services in Elelea Sub-County Hospital. Against what had been reported that there are no essential drugs in the facility. We found out that there are enough essential drugs in the facility to run us the next 3 months. We are equally expecting another consignment of essential drugs before the end of next month, that's February 2026. The other allegation was that of inadequate staffing. The facility is well staffed.
Mbali na taarifa hiyo, walimu wanaogombea nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi wa muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo vya kadri KUPPET katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelalamikia kile wanachodai ni kushurutishwa na viongozi wa sasa, wakisema kuwa hawapewi uhuru wa kuomba kura kutoka kwa walimu wenzao. Wakiongozwa na Titus Kimutai Chukor, walimu hao wamedai kuwa waliandikiwa barua kupitia tume ya huduma kwa walimu TSC zikiwataka kutojihusisha na kampeni zozote. Hata hivyo, wamewaomba wasimamizi wa uchaguzi utakaofanyika tarehe 14 Februari mwaka 2025 kuhakikisha kwamba wanapatia usalama wa kutosha na kusimamia mchakato wa uchaguzi kwa wazi na haki.
Tukianza kampeni aliweza kuandikisha karatasi na ombi kwa TSC akiomba ya kwamba msiruhusu wana candidates ya KUPPET 2020 2026 wakuje mashule, na the circular ilikuja na tuliweza kutii maanani, lakini kwa sasa sisi kama walimu, sisi kama viongozi, sisi kama aspirant, sisi kama candidates, we know our rights as guaranteed by our constitution. Hakuna kitu cha amefanya, lakini chenye mbaya sana ameweza kutembea kule na kusema mambo mabaya kuhusu sisi. Our reputation kule nje ni mbaya sana, na kama kiongozi naambia Mwenyezi Mungu amsamehe the current executive secretary kwa kueneza mambo yenye aina wasi. Ningependa kuwaomba wale ambao wanasimamia this election, our National Executive Board, KUPPET, members from Ministry of Labor, wakuwe waangalifu sana haswa tarehe 14 na tarehe 13 na tarehe 14 wakati wa uchaguzi. Ningeomba wale ambao wanasimamia huo elections wahakikishe kwamba amani iwe hali ya juu.
Na tukiachana na taarifa hiyo, gavana wa kaunti ya Taita Taveta ametia sahihi mswada wa huduma kwa vijana kuwa sheria. Mswada huo uliowasilishwa katika bunge la kaunti ya Taita Taveta na mwakilishi mteule Patricia Mwashigadi unalenga kuwapa vijana uwezo wa kujiwezesha kiuchumi. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Naam, shukrani sana studioni. Leo hii kwenye kaunti ya Taita Taveta tunafuatilia ambapo kutakuwa na tukio la kutia sahihi mswada wa vijana ambao ulikuwa umefadhiliwa na mwakilishi mteule kwenye bunge la kaunti Patricia Mwashigadi ambaye vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya vijana. Nimeungana naye pia leo kunieleza pengine anahisi kwamba mswada huu ama sheria hii sasa itawanufaisha vipi vijana kwenye kaunti ya Taita Taveta na azma yake ya kusukuma mswada kama huu utakuwa na manufaa gani kwa vijana kwa jumla.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Patricia Mwashigadi. Mimi ndiye nilikuwa mfadhili wa kibinafsi wa huu mswada wa Taita Taveta County Youth Service Bill ambao uliitiwa sahihi na gavana mstahiki Andrew Mwadime na kwa sasa ni sheria. Hii sheria itaweza kusaidia vijana kujiunga na Youth Service ambayo tunaweza sema ni kama ile NYS, National Youth Service, lakini it's a county, it is dominance in county. That is, youths will be taught on to develop their skills, one. Two, those who have skills but they have not been certified, they have not been given certificates, they will be able to get those credentials. Also, this Youth Service Bill has components. Actually, the Youth Service Act has components. We have the empowerment component whereby young people will be given money, seed capital, to start businesses. Those who are skilled. Sasa najivunia kwanza nimepitisha, nimetengeneza sheria ya Taita Taveta Youth Service Bill. Hiyo ni ya kwanza, na ya pili Kenya nzima.
Jambo la pili, nimepitisha miswada. Kwa mfano, kuna mswada nilipitisha kwamba 30% lazima ya tenda ama zabuni lazima iendee vijana, na hilo limekuwa likitendeka Taita Taveta County. Nimepitisha pia mswada mwingine wa kusema kwamba youth waweze kupewa kipaumbele katika uandikwaji wa kazi. Na kwa kweli ukiangalia zile kazi ambazo zinatangazwa na county government, 80% ni vijana wako chini ya umri wa miaka 35. Ukiangalia hata wale ward administrators tuko nao wako 20. Utakuta zaidi ya ward administrators 10 ni vijana ambao wako chini ya miaka 35.
Na bila shaka ni kauli zake kuhusiana na hilo, akielezea matumaini yake vile vile kuhusu jinsi alivyopata pengine uzoefu katika masuala haya ya utunzi wa sheria, uangalizi na vile vile uwakilishi kwenye bunge, akiwa na azma ya kuwania uwakilishi ama kuwa mwakilishi wa kike kwenye kaunti ya Taita Taveta katika uchaguzi ujao. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta, naregesha kwako studioni.
Asante sana Julius Mariki kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amesema kuwa katika kipindi cha miezi 30 tangu aingie madarakani, serikali imefanya ilivyoahidi kuwapa Wakenya maendeleo. Amesema kuwa mpango wa nyumba za bei nafuu umechangia kuunda nafasi za ajira kote nchini, huku huduma ya afya kwa wote ikianza kuleta nafuu kwa wananchi wengi. Aidha, rais alieleza kuwa mfumo mpya ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu unasaidia vyuo vikuu vinavyokabiliwa na changamoto za kifedha, na akiba ya NSSF imeongezeka maradufu ikilinganishwa na zaidi ya miongo 6. Kauli hiyo alitoa mapema leo katika mahafali ya 5 ya Chuo Kikuu cha Uzima Kisumu.
Affordable housing remains a promise deferred. That is why universal health coverage remained out of reach for many. That is why our savings were paltry compared to neighbors with smaller economies. That is why many of our universities drifted towards insolvency, funded in promise, but not in reality. But that is not the situation anymore. That era of average, of making peace with mediocrity, is well and truly behind us. Today, universal health coverage is a lived reality, with more than 29 million Kenyans registered under the Social Health Authority. And my PS for Health is right here to confirm the statistics. Across the country, over 240 affordable housing units are at various stages of completion, restoring dignity and creating jobs. In 30 months, we have more than doubled what we had saved in 60 years through NSSF.
Tukiingia michezoni ni kwamba mabondia tajika wa humu nchini wanaendelea na mazoezi yao kabla ya makala ya pili ya Nightmare in Nairobi yatakayofanyika mwezi Februari tarehe 27. Mwanamichezo wetu Boniface Kimanzi alitembelea mojawapo ya sehemu ya kuchapa tizi na kutangamana na baadhi ya mabondia hao.
Naam, shukrani sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka tuko hapa katika eneo la Mombasa Road ambapo kuna matayarisho, yani ile mazoezi, kutakuwa na ile kala koda boxing ambayo itakuwa inafanyika pale Ngong Racecourse katika eneo la Masaus. Wapiganaji dondi wako hapa, watakuwa wanatueleza wamejitayarisha kivipi wao kama boxer, wamejiandaa kivipi katika ile mashindano ya boxing ambayo itakuwa inafanyika mwezi ujao. Na nina coaches hapa, coaches karibu tano, tuambie boxing sasa tunatarajia nini pale mwezi ujao?
Yeah. Asante sana for this fight. Tunatarajia good, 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 good fights and good event on that day, 27th of February. We have all these fighters here who are going to represent us. Two will be fighting for Eastern Central African National Championship belt, which is huyu hapa champ Joshua Wasike, tuko na Morris Maketho mwenyewe. And And then we also have this Felix Logs from South Africa will also be fighting with a boxer from Uganda. Tuko na Jojo Nyango atakuwa anapigana na Mtanzania. And then tuko na makochare wengine wenye wanasaidia ku prepare ma boxers pia, na tunajua itakuwa fight mzuri sana. Fireworks. Makito alituambia yeye game haiishi raundi, Wasike amesema game haiishi raundi. Kila mtu hapa anasema game haishi. So unaona tu ni kama it will be an early night, early win. So I'm just telling all Kenyans to come support the sport, support boxing, let's support our fighters. Tuko wengi and boxing is growing. If we see these new faces and these smooth hairs coming in, manze, we are growing.
Shukran sana, huyo ni Marvin anatuambia boxing tunatarajia mambo mazuri. Joshua Wasike, niliona raundi ya kwanza pale first edition, yani ulipiga mtu mpaka akakimbia. Raundi ya pili tunatarajia nini katika mwezi ujao?
Wembe ni ule ule, mambo ni kama yale yale tu, so akuja ameprepare fiti juu hapa manze, it's not easy, it's not easy, yeah.
Anasema it's not easy. Sasa mazoezi imekuwaje? Kwanza tuambie mazoezi imekuwaje?
Mazoezi iko fiti na bado tuko na one month to go, so we have a lot of time, so with time tutakuwa tu, hiyo time ikifika tutakuwa tuko more than ready. Yes.
Anasema ako tayari. Niko na champion hapa, Morris alikuwa anatuambia wewe umejitayarisha kivipi? Wewe ni champion. Kwa watazamaji unawaambia nini?
Watazamaji wangu wanajua, mafans wanajua. Actually mimi waga ni musema I'm always ready than him. Na to my fellow Kenyans to come out in large numbers or expect KO. Mimi nimekuwa na my record speaks for itself, so there's nothing to worry. We are all prepared. One month tuko nayo ya kuprepare. Tunashukuru sana Vision Plaza Gym kwa kutupatia opportunity ya kutrain hapa. Tuko na coach Mavo hapa, a very technician coach. So tunashukuru fellow Kenyans wakuje watu support. Ushindi inabaki kwetu. I'll be clinching that Eastern Central Africa. Naongeza belt juu ya ingine since I'm the current Kenya National Heavyweight Champion. Double champ kwa ufupi.
Anasema naongeza ingine. Karibu sana pia. Tuambie, wewe ni mwanaboksa, wewe ni mpiganaji ndondi, tutarajie nini pale mwezi ujao?
Watu tu watarajie fireworks. Si tuko ready, si tuko ready anytime, any moment. Wakikata next week utajionea. Si tuko ready ku entertain. Yeah.
We also have another boxer here. Karibu sana. Tell us what do you expect in the next competition now, the second edition of the Kalakoda?
Electric fans, top class matches, big knockouts all around, and wins across the board. Fireworks.
During the first edition, I saw that you won during the first round. What do you expect now? Who do you compete with now in the second edition?
Frank Ngobi from Uganda. Doesn't matter where they're from, who they are, though, they're getting it. So it's knockouts across.
What is your call for him?
The what?
What is your call for him now in terms of preparation?
Be ready. Be ready. That's it.
And even if he does be ready?
Ah, no.
Pia tuko na mchezaji mwingine wa ndondi hapa atakuwa anatuambia yeye anatarajia nini mwezi ujao.
Mi mwezi ujao sichezi, lakini nacheza March tarehe 27.
Vijana wako pale mtaani ambao bado hawajapata nafasi ya kuingia kwa boxing, unawaambia nini?
Naambia wajitume, wajitolee. Opportunity ikikupata isikupate kama umelala, ikupate kama uko ready.
Wapiganaji ndondi, niko na mwingine hapa atakuwa anatuambia pia amejitayarisha kivipi. Yaani coaches, wachezaji wako naona hapa. Umewatayarisha kivipi katika ile mashindano ya Kalakoda ambayo inakuja mwezi ujao?
Tuko ready, si tuko ready and tunaambia ma opponent wako ready and watu wakama watch wakam, yeah. Yes.
Yuko ready, huyu ni coaches, anasema kwamba ako tayari. Mwezi ujao tutarajia mambo mengi sana wakati tunakuwa tunapigana ile dondi ambayo itakuwa inafanyika pale Kalakoda second edition itakuwa inafanyika pale Mass House pale Ngong. Niko na coaches mwingine hapa, kocha. Wachezaji wako hapa, naona umewatayarisha vizuri, wamejipanga vizuri, leo wameloa jasho. Ni nini ambacho unasisitiza sana wewe kama coaches?
Kwa wapiga maswimi wana ndondi, kile ninaweza wahimiza kabisa ni mazoezi. Tumeanza na bado hatujafika. Tukuwe na hiyo nidhamu na tutilie maanani sana kimazoezi. Hapa sisi ni washindi kitambo. Tushashinda hii. Tunaambia mashabiki wajitokeze kabisa kwa wingi, tushashinda hiyo mchezo. Karibuni sana.
Shukran sana. Hao ni wapiganaji ndondi, wanasema kwamba mwezi ujao Watakuwa wanapiga pale Ngong Mass House pale, watu wakuje. Kama wewe ni shabiki pale Kisumu, Mombasa, uko pale eneo la Nakuru, make sure umefika pale kwa boxing uone wapiganaji dondi vile watakuwa wanatamba sana katika second edition ya Kalakoda. Sina la ziada, mwenzako Paulo Kirobi, nikiwa hapa katika eneo la Mombasa Road na wapiganaji dondi. Narudisha usukani kwako Paulo Kirobi, ukiwa pale studioni.
Number one.
Mimi ni Boniface Kimanzi.
Kosa ucheke.
Asante sana Boniface Kimanzi. Msururu wa gofu ya benki moja ya humu nchini utaanza rasmi Jumamosi hii katika uwanja wa Royal Nairobi. Zaidi ya wachezaji 250 wanatarajiwa kushiriki katika raundi hii ya kwanza msimu huu. Mashindano haya yatakayozuru mataifa ya Afrika Mashariki yanajumuisha vitengo vya wanaume, wanawake na chipukizi. Makala 166 itaandaliwa Kenya, Uganda, Tanzania na Rwanda. Haya yakijiri, benki hii itaendelea kudhamini mashindano ya chama cha gofu nchini KGU na chama cha JGF kwa shilingi milioni 60. Kwingineko ni kwamba timu ya Barcelona itacheza dhidi ya Monaco au Newcastle au Qarabag au mabingwa watetezi Paris Saint-Germain kwenye raundi ya 16 bora ya ligi ya klabu bingwa Ulaya. Barca ilijikatia tiketi ya awamu hii ya mchujo baada ya kumaliza katika nafasi za kwanza 8 za jedwali la ligi hiyo. Siku ya Jumatano iliyopita, vijana hawa wa kocha Hansi Flick waliwatandika Copenhagen 4-1 katika mechi ya mwisho ya kundi la ligi hii. Mabingwa hawa mara sita wa mashindano haya wananuia kutwaa ubingwa wa taji hili. Mshambulizi wao Marcus Rashford ana imani kuwa watashamiri msimu huu.
Yeah, it was the same message as it was before the game. We knew today we had
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga piga.
Nasema hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Mie napigilia msumari wa mwisho kwenye taarifa za TV47 saa 7. Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na hali zako na kutakia mchana mwema. Shukrani za dhati.